Uhuru wa Yesu kanisa. Uhuru wa Yesu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya leo, Jumapili ya tatu ya mwezi wa tano, kutuleta hapa Kizota kwa ajili ya kujifunza kwa pamoja, ndugu zangu wapendwa, maneno ya Mungu. Ninamshukuru Mchungaji Swea kwa kunikaribisha, lakini ikumbukwe kwamba ni mwendelezo wa mashirikiano yetu, na ndio maana mnatuona tukija, mnaona kiongozi wa ibada anakuja, na sisi watu wa Kizota tunawaona mkija Ipagala. Nakushukuru Baba Mchungaji Swea, ulitaja mke wangu kwamba tunaye. Kwa hali tulionayo sasa, niombe tu asimame na kulipungia kanisa mkono. Wa nje hawatamwona, lakini yupo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kanisa la Kizota mmekuwa na utaratibu mzuri wa kuwa na vitabu vya kujifunza, na vitabu hivi vimekuwa baraka sana. Na leo hii tunaanza kukisoma sasa mstari kwa mstari, baada ya mzee Mapesa kuleta utangulizi wa kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Na kuna elementi fulani ambazo zilionyesha kwamba Yakobo alikuwa ni kijana aliyempenda Mungu. Ingawaje kijana huyu kihistoria ni kijana ambaye alikuwa na machachari mengi, udanganyifu mwingi, mambo yake yalikuwa sio mazuri sana, yalikuwa yenye kuleta utata. Lakini Mungu anakaza hapa akisema, nimempenda Yakobo. Na sasa sababu gani Mungu inampelekea aseme kwamba amempenda Yakobo? Alikuwa na sababu gani? Kanisa la Mungu, sababu ya kwanza kubwa ilikuwa Mungu kuendelea kusimamia makusudi yake aliyoyaweka. Hebu tumkumbukeni Mungu jinsi anavyoitwa. Mungu anaitwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kumpenda Yakobo Mungu ni kwa sababu ya kusimamia tu makusudi yake. Katika neno la Mungu tuna watu mashuhuri wengi. Kwa nini Mungu hakusema mimi ni Mungu wa Musa, mimi ni Mungu wa Elia, mimi ni Mungu wa Elisha? Kwa nini hakusema hivyo? Na hao wote ni watu mashuhuri. Lakini Mungu anachagua, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sasa hilo ni swali ambalo naliacha kwako, siku moja utasema Mchungaji Samuel, uliacha swali Mungu, kwa nini Mungu anajiita ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, sorry, na jina la mahali pale Bethel. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo mtu wa ibada, anaelewa mahali pa kutengenezwa, mahali pa kutakaswa, mahali pa kustahilishwa si mahali pengine, ni kwa Mungu. Ndio maana amemtoroka kaka yake kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Alipofika mahali pale akalala, na ndipo akaona malaika Shuka na mahali pale Yakobo anasema hakika hapa ni nyumba ya Mungu, maana Mungu amejidhihirisha waziwazi mbele zangu kwa kujionyesha katika maono haya. Na sasa anaweka nadhiri, nitakapoenda kule, lakini nikirudi salama salama kule nyumbani, huyu Mungu aliyenitokea hapa Betheli, huyu ndiye atakuwa Mungu wangu, ndiye nitakayemtumikia. Maisha yangu yote nitayaweka kwake, na katika kila analonibariki, Yakobo anasema nitamtolea huyu Mungu sehemu ya 10 ya mali yangu. Yakobo, Wakristo wenzangu, alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu wa ibada, mtu ambaye, wapendwa, kwa nini hasira ya Mungu inawaka kwa Esau? Kwa nini Mungu anamkasirikia Esau, lakini ni kiumbe cha kwake? Maana tumeumbwa na Mungu, tumetoka kwa Mungu, uhai tulionao ni wa Mungu, lakini Mungu anarudia hasira yake na ukali wa adhabu kwa Esau. Kwa sababu gani? Nimeweka sababu mbili. Sababu ya kwanza, Esau aliuza uzaliwa wa kwanza kwa hiari yake mwenyewe. Ni kosa ambalo alilifanya mbele za Mungu. Akayavunja maelekezo na maagizo ya Mungu aliyoyaweka kwa wanadamu. Mzaliwa wa kwanza ndiye mzaliwa aliyestahili baraka kutoka kwa Mungu. Lakini yeye kwa sababu ya mahangaiko ya dunia, Mwanzo sura ya 25, sipendi kusema kusoma, utasoma nyumbani. Mwanzo sura ya 25 ukisoma mstari wa 29 mpaka wa 34, Esau amepata njaa kali katika kazi zake. Anarudi nyumbani, anamkuta mdogo wake Yakobo ametengeneza chakula kizuri, chakula kile cha ndengu. Na sasa anamwambia mdogo, nipe chakula nile, nina njaa. Sasa sielewi kama walikuwa na tabia fulani ya kutaniana hapo, mimi sielewi. Nisome neno na wewe utapata maana. Akamwambia, kama ni hivyo kaka yangu, niuzie uzaliwa wako wa kwanza, nitakupa chakula hiki. Ukisoma Mwanzo, ndugu zangu wapendwa, Esau alishangaza sana, akasahau ahadi za Mungu za mzaliwa wa kwanza. Anasema ni uzaliwa tu, nitakupa uzaliwa wa kwanza. Na Yakobo akampa makande kaka yake akala. Na hapo ndipo uzaliwa wa kwanza ukahama kwa Esau ukaenda kwa Yakobo. Hapo kwenye chakula, kwenye njaa ya siku moja ambayo ilimfaa. Ni lazima ukubali kuyafanya maagizo ya Mungu. Lazima tukubali kuyafanya maagizo ya Mungu. Tuko katika kipindi hiki cha kusukwasukwa, lakini wapongeze wana Kizota, bado mnakuja kwenye ibada. Hongereni sana, Mungu azidi kutukuzwa ndani yenu. Ibada usiache kuja kumwabudu Mungu. Lakini unakuta watu wengine wamejifungia. Hatuwezi kuwahukumu, lakini hiyo sio dalili nzuri ya kiimani. Tunakumbana na majibu, Mungu ni nyumbani naomba, sawa, lakini ukija hapa ukimwona mwenzako, ukimwona mama Nkila anakuja, unatiwa moyo kwamba kumbe watu bado tunang'ang'ana na Mungu wetu. Ukiwa nyumbani tutaelewaje kama unang'ang'ana na Mungu ama una dalili sasa ya kwenda kuzimika? Tutaelewa. Lakini kuja kanisani unapomwona mwenzako unatiwa moyo. Unatiwa moyo. Ndugu zangu wapendwa, katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17 Mungu anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yakobo kwa sababu alimtafuta Mungu kwa bidii, Mungu alionekana, ingawaje Yakobo alikuwa ni mtu mbaya. Lakini ile nidhamu, nia ya moyoni ya ibada ya kumwabudu Mungu, ukiwa nayo kwa bidii, Bwana anaonekana, Bwana atakutetea na Bwana atakusaidia. Hivyo ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini Matendo ya Mitume tuliyosomewa, Petro alipoelekezwa na Mungu kwenda kwa ile familia ya Kornelio, Petro Myahudi kweli kweli huyu akaona Mungu, hasha, siwezi kabisa kuingia, maana huyu ndugu ni mtu wa mataifa, siwezi. Lakini Bwana anasema usimwite mtu wa mataifa ambaye mimi nimemchagua. Petro alipofika katika nyumba ya Kornelio, akamkuta Kornelio na nyumba yake Kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa sababu gani? Ikiwa mtu atamcha Mungu anakubalika mbele za Bwana. Kwa nini wanadamu sisi tunaweka barrier? Lakini kumbe mtu akiamua kumcha Mungu kikweli kweli, Bwana anamkubali. Bwana alimkubali Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa ni mcha Mungu. Anamkataa Esau ambaye alikuwa muasi, anamkataa. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, huu mstari ambao tunajivunia wana Africa Inland Church Tanzania, maana tumefundishwa kwenye Sunday School, naamini huo tu kila mtu atakikurupushwa usingizini anautamka bila shida. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anatupenda tu kwa sababu ya imani yetu kwake. Upendo wa Mungu uko kwetu kwa sababu tulimwamini, kwa sababu tumekubali kuongozwa na yeye, kwa sababu tumekubali kutunzwa na yeye, kulindwa na yeye, kuonywa na kushauriwa na yeye. Mtu anayemwamini Bwana Mungu anampenda. Mungu anampenda. Mpendwa wangu, kitabu hiki cha Malaki, kitabu kimejaa maagizo mengi ya Mungu, na Mungu amejidhihirisha mwenyewe kwamba ukikengeuka yeye ni Mungu wa hasira. Ni sawa wewe si Mungu wa hasira, lakini Mungu wa hasira anagairi mabaya. Ni kweli anagairi mabaya kwa mtu anayeonyesha utii kwake. Ukionyesha utii kwa Mungu, anagairi mabaya, anakustahilisha,